Siku ya leo Feisal Salum ameweza kufanya mahojiano na kipindi cha Power Breakfast ya Clouds FM pale visiwani Zanzibar, na wameweza kuzungumza naye sakata lake la yeye kutaka kuvunja mkataba na klabu ya Young Africans mwanzo mwisho mpaka ilipofikia hivi sasa. Kubwa zaidi ambalo limekuja kugundulika ni kwamba Feisal Salum bado ana mapenzi na klabu ya Young Africans. Vile vile swala la yeye kutaka kuvunja mkataba wake au kutangaza kuvunja mkataba wake na klabu hiyo ya Young Africans ni kutokana na manyanyaso ambayo ameyapitia kwenye klabu ya Young Africans kwa misimu kadhaa, na amezungumzia kwamba ameshawahi kumtafuta hata Ghalib ambaye ni GSM kuweza kuzungumza naye awali huko kusuluhisha mambo ambayo yanaendelea baina yake yeye na klabu hiyo ya Young Africans, lakini mara kadhaa simu zake zilikuwa hazipokelewi, na pia ameweza kuweka wazi sakata namna lilivyo paka yeye hataki tena kurejea Young Africans. Kubwa zaidi ameweza kumgusia rais wa Young Africans ENGINEER Hersi Said juu ya mambo ambayo alikuwa anamwambia, hususan ni swala la kuuza mechi kadhaa ambazo Feisal Salum alikuwa akicheza katika klabu hiyo Young Africans, akihusishwa kwamba ameihujumu timu katika michezo kadhaa. Vile vile anasema kwamba kuna matusi ambayo alikuwa anapewa na rais huyo wa Young Africans ENGINEER Hersi Said, vile vile kudharauliwa hapa na pale. Kwa hiyo pia ameweza kufunguka kwamba yeye kama rais wa Yanga ENGINEER Hersi Said anaweza akaondoka Yanga hata leo, Feisal Salum anaweza akarejea katika klabu hiyo. Kwa hiyo pia tukaja tukapata taswira kwamba sakata la Feisal Salum nje ya kutaka kuvunja mkataba na klabu hiyo, kumekuwa kuna mambo ambayo yanaendelea ndani kwamba kuna bifu baina yake yeye na rais wa Young Africans. Na kama unavyojua, kama unafanya kazi kwenye taasisi yoyote, kama hauna maelewano na bosi, basi jua utakuwa hauna amani katika kazi hiyo ambayo unaifanya. Na hiki ndicho ambacho nahisi kimemkuta Feisal Salum, na leo ameweza kufunguka yote hayo, na unaweza ukamsikia kwa uchache Feisal Salum vile ambavyo amezungumza yeye kutaka kurudi Young Africans, ni kipi kifanyike ili yeye aweze kurudi Young Africans. Lakini kama rais ENGINEER Hersi anaweza akaendelea kubaki katika klabu hiyo, yeye hawezi akarudi Yanga, lakini bado yeye anaipenda Yanga leo kesho. Hicho ameweza kukizungumza Feisal Salum. Mengi na mengi tutapata katika chambuzi mbalimbali ambazo tutakuwa tunapita nazo hapa. Kubwa zaidi, twende ukasikilize hiki ambacho amekizungumza Feisal Salum juu ya bifu lake yeye na rais wa Young Africans na mambo mengi ambayo amemwambia, alikuwa akimwambia na ambayo yametendeka na ambayo ameyafanya mpaka hivi sasa Feisal Salum kugoma kabisa kurejea Young Africans na kutaka shauri lake liweze kwenda katika mahakama ya mpira wa miguu Afrika huko CAS. Hii ni Mwamba 5 ambayo inakuweka karibu na habari mbalimbali za kimichezo. Msikilize Feisal Salum kisha utaacha comment yako hapo chini. Nikukumbushe tu kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Mwamba 5.
Nimekutana naye hivi, siku nipigia simu tu, nimekutana naye hivi.
Mara ya mwisho kukutana ni lini?
Mara mwisho tulikutana Mikocheni.
Ikawaje?
Tumeongea wawili tu.
Wawili tu.
Tumeongea, akanambia kwamba sijui kwamba sisi tunataka tukurudishe. Mimi nikamwambia siwezi. Wakati hapo nishakaa naye Serena mara ya mwanzo, nikamwambia niacheni nende nyumbani siku hizi tatu. Nimeenda nyumbani, nimerudi, nikampa jibu lile lile kwa sababu wazee wangu pia hawataki. Nikampa jibu lile, lakini akawa anashikilia, akaniambia basi anaenda kasi. Mimi Mtanzania, najua ndugu zangu wa Tanzania hawezi kuniangusha. Watanisaidia tu. Alafu kama wewe kiongozi anakuambia nenda kasi. Yaani ndio nini? Wewe hutaki suluhisho
Nilikusikia mwanzo umesema huna shida, huna tatizo lolote na Yanga.
kabisa.
Kwa sababu tangu mwanzo roho yako ni Yanga.
Yanga.
Wewe ni mtu ambaye uko unaitazama Yanga, ni mtu ambaye utafuta Yanga.
Yanga. Na ndio mpaka imenifikisha hapa ni Yanga.
Ni Yanga. Na sasa kuna swali kutoka kwa anaitwa Mwanjex, anasema kwa mfano rais akiwa hayupo, sio yeye, utakuwepo, utarudi Yanga.
Sasa hivi narudi.
Hebu rudia.
Sasa hivi narudi. Yaani rais kama hayupo katika timu, mimi sasa hivi narudi.
Rais asipokuwepo yeye.
Kwa huna shida na Yanga.
Sina shida na Yanga, sina shida na wao. Mashabiki wangu wameaminishwa kwamba mimi mbaya. Lakini mimi sina tatizo na Yanga, sina tatizo na mashabiki wa Yanga. Najua mashabiki wangu wananipenda sana. Na mimi nawapenda sana. Sina tatizo, lakini Akiondoka rais katika klabu, mimi sasa hivi nafunga mguu wangu hapo naenda zangu.
Huna tatizo na Ghalib?
Sina, eh?
Ghalib?
Ghalib kaniuzi kwa sababu mimi nampigiaje simu? Hanipokelei.
Sasa Ghalib
Aliniuzi kwa sababu mimi nilikuwa nampigia simu hanipokelei.
Lakini yeye sio
Lakini sio issue.
Sio issue hii. Mimi nilikuwa nataka nimuelezee matatizo yangu ambayo nilikuwa nayo katika klabu. Simenifahamu? Lakini sasa mimi nimekutafuta wewe kama utafute suluhisho, pia unanidharau.